どうして教えてくれなかったんだ。
Hatimaye tunaianza episodi ya 10 mara moja ili tupate basi kuona mwendelezo wa stori yetu kuhusiana na kijana Ayuma pamoja na Makoto, penzi ambalo hakika basi miaka mingi iliyopita liliingia dosari baada basi ya mmoja wao kutoweka tu kiajabu ajabu, maumivu makali bado yakiendelea kwenye moyo wa binti huyu.
遠回りをするか曲を思い出して
Tazama, bado anamkumbuka mpenzi wake. Basi katika yale ambayo basi tumekwisha yatazama, marejeleo ndio haya. Siku ile Makoto alimuita Ayuma, amuuliza wewe ndio yeye? Kijana kwa hisia basi moyo wake ulishtuka, ilibidi kugeuka kwa huzuni, asijue hata cha kufanya. Unaona kabisa macho yake yanavyolengwa machozi, alikuwa amejawa hisia si kidogo, anashindwa atamjibu nini. Kisa hiki hakika ni cha kusisimua sana. Basi tazama, binti Makoto anamuuliza kile kijipande ulichokicheza.
の曲やりたいってずっと練習してた。
Ayuma aliwahi kuniambia anapenda kucheza kipande hiko, na siku moja wakati tulipokuwa tukicheza pamoja, licha ya kwamba alikuwa anakosea kila mara, basi kuna siku alipatia na aliniahidi kwamba baada ya hapo atakosea tena.
ところで間違え。
Sasa Makoto anamtazama namna hii, anamuuliza kwa nini wewe ulipocheza mziki huo ulikosea pale tena?
歩夢
Je, wewe ni Ayuma?
ね
Tafadhali nakuomba unijibu. Hakika hata kama lingelikuwa ni wewe basi ungelipata kigugumizi. Ni kitu fulani ambacho kinasikitisha sana. Mtu uliyempenda miaka mingi kabisa, tena alimpoteza kwa hisia nyingi kabisa, bado akiwa anaendelea kuomboleza kifo chake, akiwa anaamini kwamba basi Ayuma alifariki.
あれあれ
Hakuwahi kuwa na mtu kabisa katika mahusiano tangu miaka hiyo. Sasa tazama, anakuja kumwona tena, bado hajapata sasa kuthibitisha kama ndiye au la.
僕歩
Mentor wake anamwambia sasa, kwa nini usingemwambia kwamba wewe ni yeye?
だから彼女にそういう
Ungemweleza tu kwamba wewe ni Ayuma.
じゃないけど、あなたのこと
Ungemwambia kwamba wewe si binadamu tena, licha ya kwamba nimebadilika, lakini bado nakupenda.
し出すって。
Kitu gani kinachokufanya ushindwe kumwambia hisia zako wakati yule ni mtu ambaye ulikuwa unapendana naye?
待て、認めてやってるんだ。お前にとって世界でただ一人の女、俺の餌どもとは別格、大切
Inaonekana mwanamke huyu basi ameingia katika mawazo yako na akili yako kwa kiwango cha juu sana.
以外ない。
Lakini tazama kwamba wewe unahitaji kunywa damu, wewe ndo chakula chako kwa sasa.
彼女だってお前のこと愛してるじゃないか。
Ikiwa mtu huyu anakupenda atakubali kufanya chochote kwako. Lakini tazama, kijana akakataa. Anasema yule binti anampenda Ayuma, hanipendi mimi tena. Kijana kwa sasa anaitwa Kurumia. Zamani alikuwa anaitwa Ayuma. Sasa anamwambia mentor wake kwamba mimi si yule wa zamani tena, sio Ayuma tena. Ayuma alikuwa binadamu, lakini sasa mimi ni Kurumia.
そんなことはさせない。
Mimi sasa nimekuwa vampire.
俺が絶対。
Lakini mentor wake anaendelea kujipa matumaini kwamba atafanya vyovyote itakavyowezekana jambo hilo liwezekane.
リスの大聖堂、
Basi upande wa pili wapendanao waliendelea kupiga story jinsi itakavyokuwa wakati basi ndoa yao itakapokuwa inapoelekea kukaribia karibia namna hiyo.
美術館もあるし、マンション南向きで
Vipi labda tukinunua nyumba mpya, tukasafiri kwenda mbali kwenye honeymoon yetu na mambo kama hayo.
きっと気に
Lakini mwanamke yuko mbali kabisa. Sasa imebidi kumuita jina lake, ndio sasa anashtuka. Mwambia vipi, uko sawa kweli? Mwambia hapana.
食べてないね。
Mbona hauli chochote?
終わり。
Au labda haujisikii vizuri? Mwanamke anamwambia mimi niko sawa kabisa.
結婚準備はこれからが本番だから、美味しいものを
Maandalizi ya ndoa yetu ndio kwanza yameanza. Inabidi ule chakula kizuri ili uweze kupata afya, uonekane vizuri ukiwa umependeza kabisa.
早くて驚いた。
Usishangae kwamba pete yako tayari iko hapa. Si kama hata naharakisha.
気に入らない？
Labda haujaipenda au?
え。綺麗。
Anamwambia hapana, ni nzuri sana.
一番似合うのを選んだからね。
Nimechagua ile ambayo basi itakupendezea zaidi. Basi tazama alipomvalisha, hakika ile pete ilikuwa imempendeza sana.
ぴったりだよ。
Anamwambia hii mimi naona ndio inakufaa kabisa Makoto. Imekutoshea kabisa.
Hiki ndicho ambacho basi tunaoneshwa kwamba pete hii iliwezaje kuingia katika kidole cha mwanamke huyo.
て埋めちゃうの？
Lakini bado anakumbuka kitu fulani ambacho basi alipokuwa na mpenzi wake miaka 10 iliyopita. Mpenzi wake alimwambia nitaiweka hazina hii mahala hapa kama miaka 10 hivi.
10 もし一緒に掘り返せたら。
Baada ya miaka 10 itarejea hapa, tutachimba hapa. Bado anakumbuka kitu fulani walipokuwa wadogo, yeye na mpenzi wake waliwekeana kitu fulani kama ahadi. Palikuwa na kitu walichokichimbia chini. Sasa tazama, binti anaivua pete na kuirudishia katika mkebe huu. Sijui maana yake hii ni nini. Ikiwa basi alikwisha valishwa pete na mpenzi wake siku ile, ni kwa nini basi ameamua kuitoa tena hiyo pete? Upande wa pili tunampata kijana Makoto, I mean Kurumia Kan, ama unaweza kumuita Ayuma.
彼女にそういやいいだろ
Anakumbuka mambo mengi kwamba hata mentor wake alimwambia, licha ya kwamba basi unaamini kwamba umekwisha badilika, kwa nini usingemwambia ukweli?
う。ていない愛しそうすらよ。
Kama anakupenda ataamua kujitoa kwako moja kwa moja bila shida yoyote. Inaitwa Vampire Boy, lakini pia unaweza kuita Loving Demon. Kali sana, ikiwa imetafsiriwa moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili na DJ Mikey. Asante sana kwa time yako, karibu sana, ungana nami basi tuanze episode hii ya 10. Mfululizo huu basi hakika utakusisimua kwa simulizi yake.
やっぱり。
Basi asubuhi mapema wakiwa wanaelekea shuleni, tazama Makoto alikuwa anamwahi basi ili kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tukizungumza jana. Kwa nini baada ya kukuuliza vile uliondoka?
しつこいよ。
Hebu tafadhali acha kunikera basi. Majibu yake yalikuwa yakimvunja moyo binti huyo, lakini hakuwahi kukata tamaa.
おはよう。
Sasa upande wa pili anatokea binti Kaori na wakawa wamesalimiana design hiyo. Usisahau kwamba Makoto aliona jinsi ambavyo siku ile binti Kaori alimfungukia hisia zake. Alifunguka hisia zake kwa Ayuma walipokuwa katika chumba cha muziki kuhusiana na jana. Hakika tuliwaona mlikuwa mmependezea sana. Vipi mlipoenda dina? Yeye ndo alikuwa anaendesha. Basi wanafunzi wa kike nao walikuwa wana shauku sana kujua mambo fulani yaliyotokea usiku wa jana wakati wapendanao wawili basi walimu wao walipokuwa wametoka pamoja kwenda dina. Mara kwa mara anapokuwa basi katika kazi yake, ukitazama kiti ambacho anaamini Ayuma ndio huwa anaketi pale. Lakini sasa basi bado hana uhakika moja kwa moja ikiwa yule ndiye au la, kwa sababu kijana hajawahi kukubali kwamba yeye ndiye yeye.
思い込み？
Unataka kuniambia nakosea kweli? Bado anaamini kwamba kile anachofikiria ndicho. Wakati wa mapumziko kijana alikuwa bado anaendelea kutafakari, sasa nimwambie au la?
ルカ兄。
Majira fulani basi ilipofika jioni, mwalimu akiwa anatoka kazini, watoto wanacheza cheza uwanjani, basi alishangaa kumwona kipenzi chake kabisa, my number one, akicheza cheza na watoto mpira, na alishtuka kwa kuona jinsi ambavyo anacheza kwa kuonyesha tekniki mbalimbali za uchezaji wa soka. Basi alianza kuunganisha matukio pale pale. Anakumbuka kwamba jinsi ambavyo alikuwa akimwona Ayuma anavyocheza na namna anavyofanya mpira ni vile vile alivyomuona siku ile Kurumia Kane akifanya basi uwanjani alipokuwa akicheza na watoto wale. Hii sasa inaendelea kumuongezea uhakika kuna uwezekano mtu huyu labda ndiye. Kuna vingi sana ambavyo ameviona vinafanana
ルカ兄だったらね、絶
na yale ambayo anaamini mpenzi wake alikuwa akiyafanya.
対なんかすごくてさ、こんな感じ。
翔太、お店でドタバタしないの。ごめんなさいね。
おい、ルカ君、翔太にサッカー教えてくれたんだってね。
ありがとね。
ああ。
いえ。
部活でやってたの？
昔。
Habari zilifika nyumbani kwao kwamba basi kijana alikuwa akicheza na watoto na sifa ilisambaa kwamba kijana yuko vizuri sana. E bana, kama unataka kula pia tunaweza kula tu. Lakini basi kesho yake mapema shuleni kama kawaida.
みんな帰ってきた？
Jamani, zile fomu nilizoachia kila mtu amekwishajaza eh?
みんな進路のことまだまだ先だと思ってるでしょ。
Kila mtu alipaswa kujaza zile fomu. Kwa nini mpaka sasa sina fomu yoyote?
みんな将来やりたいこと、夢。
Jamani, sikilizeni. Ni kitu gani unachopanga kwa ajili ya maisha yako ya kesho? Ndoto gani ambayo unataka kuifaulu wewe? Wewe? Akaulizwa kijana.
いや、考えたことない。
Unajua bado sijafikiria vya kutosha eh?
さ んは？
Vipi na wewe, Kaori?
私は女優。
Akasema mimi nataka kuwa mwigizaji.
無理。
Lakini nadhani sijui kama nitaweza.
けていきたいと思ってるんですけど。
Labda pengine nitaendelea kujikuza katika mambo ya uigizaji.
僕は子供の頃考古学者とか探検家になりたかったんですけど。
Basi kijana naye akasema mimi nataka kujikuza katika mambo ya utunzaji wa kumbukumbu. Mwingine akasema yeye anataka kujiongeza katika mambo ya anga.
デザイナーとか
Huyo anasema anataka kuwa mbunifu wa mitindo.
じゃないし。なんかもうなえるよね。
Unawezaje kusema utakuwa mbunifu wa mitindo? Vitu kama hivyo bana vinarudisha watu nyuma.
仕事は生活のため。
Unahitaji kupata kazi nzuri ambayo kila mtu atakukubali.
たくさん稼げばいいじゃん。
Ndio. Kazi nzuri ambayo kila mtu atakuheshimu.
いいとこ就職して。
なんだよ。
Sasa kupata kazi nzuri si lazima upate kazi katika kampuni nzuri.
わかる。先生も
Nimeelewa kile unachomaanisha, lakini sikuwa namaanisha hivyo. Basi wanafunzi baada ya kupiga sana kelele, mwalimu akawatolea mfano kwa kuambia mimi pia sikuwa nakijua Kiingereza sana, lakini sasa na enjoy tu.
とて もほとんど
Napenda kuwa mwalimu na bado nataka kuendelea kuwa mwalimu siku zote.
そんな時
Wakati ule nilipokuwa nikijifunza Kiingereza niliwahi kujiwekea maamuzi mimi mwenyewe kwamba nitafanya vyovyote niweze.
でなりたいと思えば大丈夫だ。
Na unaposema hivyo basi utaweza kufanya kile ulichokikusudia.
もう一生懸命でね。
Ukiweka kitu fulani moyoni kwa kukusudia, basi ndivyo itakavyotokea.
そう言われて私
Unajua, baada ya kujikumbusha mwenyewe yale ambayo nilikuwa nimeazimia, sijawahi kukata tamaa tena tangu hapo.
しないで諦めようと。
Wakati alipokuwa akizungumza hayo, basi kijana Kurumi alikuwa akisikiliza kila kitu.
できることから。
Akamwambia ndio maana inabidi hata nyinyi pia kujipa moyo juu ya mambo ambayo mnataka kuyafanya katika maisha yenu ya kesho. Basi wanafunzi wakaitikia wakasema sawa. Hatimaye alipofika majira ya break, basi kijana aliamua kwenda kuketi kwenye ngazi mahala fulani. Bado anaishi maisha fulani ya kuwa lonely, hataki kabisa kujichanganya.
こうつい昨日のことみたい。
Unajua, siku zile ambazo nimekuwa nikifanya kazi hapa na nilipokuwa na Ayuma ni kama jana tu. Basi alianza kuzungumza kwa kusema maneno hayo.
毎日楽しかったな。
Kutoka kazini kwenda nyumbani, kutoka nyumbani kuja kazini,
岡屋さん、CD ショップとか古い映画館。
mara sijui kwenda kusoma vitabu, mara wakati kwenda movie na mambo kama hayo.
今だけど。
Vyote hivi bado sijawahi kuvisahau.
でもそのまま残ってるんだよ。
Bado kuna mambo mengi ambayo nayaona bado yako vile vile.
とか空気とか。
Kuna hisia ambayo bado naipata nikitembea katika mitaa ambayo nilikuwa nimekulia.
あるはずないって分かってるの。
Kuna baadhi ya vitu ambavyo bado naamini kwamba vitajitokeza licha ya kwamba hata havionekani.
が大切なものを埋めたはずなんだ。
Nakumbuka kitu fulani ambacho kilihifadhiwa mahala fulani kama hazina, mimi na wewe tukiwa tumekihifadhi.
その場所ももうなくなっちゃったのかな。
Sijui kama ile sehemu bado ipo.
何が言いたいんだよ。
Unajaribu kuniambia kitu gani?
ううん、別に。
Hakuna lolote.
あ、いけない。戻らなくちゃ。授業。
Acha nirudi mara moja darasani. Nina kazi ya kufanya. Wakati huo mama mkwe hakuwa mbali, alikuwa akitazama kila kitu. Sasa anaendelea kupata shaka kidogo juu ya binti huyu, hususan ukizingatia basi nduguye au mwanae ndiye basi alikuwa akitarajia kumfaulu kuweka vitu fulani baada ya siku chache.
どうぞ。
私が何か困ること。
Mwenyekiti umekuja? Kuna mambo ambayo basi imebidi yanilete hapa licha ya kwamba sikukueleza kwamba nafika hapa.
新居も指輪もずいぶん張り込むのね。
そりゃ一生に一度のことですから。
高価なものが無駄にならなければいいけど。
Wakati walipoanza mazungumzo basi mama anamwambia hukupaswa kutumia gharama nyingi kwa pete.
あなた
Mimi naona kama vile unapoteza muda tu.
いる 方が楽しいみたいだから。
Unajua, naanza kuona kama mpenzi wako anamchukulia mwanafunzi wako muhimu kuliko hata wewe.
あら、いいじゃない。
Hizi sehemu ni nzuri sana hizi.
こんな部屋にふさわしい素敵なお嫁さんが欲しいものだわね。
Sijui ni mpenzi gani huyo au basi mwanamke gani atapendeza katika nyumba kama hii. Kwa mara nyingine tena, kama kawaida, basi kijana alikwenda moja kwa moja katika chumba cha muziki kutafuta kujiliwaza na kuyaweka mawazo yake basi yatulie. Kumbuka, hii ndio njia ambayo huwa anaitumia katika kuutuliza ubongo wake pale anapoamini kwamba ana stress na mambo kama hayo.
どうした？聞 かせてくれよ。
Hebu piga basi, nataka na mimi kusikia. Menta wake sasa alikuwa ametokezea pale mara hii ile ile.
その曲だけが記憶から消えていなかった。彼
Unajua bado kuna kitu fulani ambacho bado kiko katika akili yako, na hicho kimemfanya hata yule mwanamke kukumbuka na kutambua kwamba inawezekana yeye yule ambaye anamwaza kila siku ni wewe.
女だったということ。のか。この先隠し通せると思ってるのか。
Sasa unadhani utajificha ficha mpaka lini? Akamwambia ndiyo, nitaendelea kuficha mpaka nitakapoamua. Wakati basi tukiwa katika break hii fupi, tafadhali fahamu ya kwamba unachotazama basi ni tamthilia kali kabisa yenye mwendelezo safi kabisa ambao unaupata kutoka kwangu moja kwa moja, inaitwa Loving Demon. Sasa tukiwa katika episode hii ya 10, mwendelezo unakuwa namna hii.
ただいま。
Haya, nimerudi jamani, niko nyumbani.
ルカにおかえり。
Rukani, karibu karibu tena nyumbani. Shota akawa amemkaribisha kaka yake.
母ちゃん、指輪なくし。
Mama amepoteza pete yake.
指輪。
Pete yake?
ねえ、本当に店の。
Lakini mbona tumetafuta kila mahali jamani? Mna uhakika kwamba ilikuwa hapa?
水管の中まで見てもらった。
Nafikiri itabidi nimuite mtu ambao pia afumue sakafu tuweze kujaribu kuangalia iko wapi.
ねえ。
Sasa ukilia haitasaidia. Kwa nini unalia namna hiyo? Achana.
新しいの。
Mimi nitakununulia nyingine.
他のじゃダメ。大切な大切な結婚指輪なんだもん。主人の思い
Basi Achana ambaye ndio mama yake na Shota alianza kulia, anasema hii ni pete ambayo hakika kwangu ilikuwa ni ya thamani sana.
外してそこに入れる。
Nimekwisha andaa chakula, kila kitu kiko tayari. Basi alikuwa analia baada ya kusikia kwamba, baada ya kuipoteza pete yake. Sasa basi tazama, Kurumia Kana atafanya kitu gani? Alianza kutumia nguvu zake za vampire na hisia zake zilimuonesha kwamba pete ile itakuwa katika chumba hiki hapa. Alikuja moja kwa moja akaanza sasa anaitafuta. Hisia zake zinamtuma kwamba pete ile itakuwa chini ya kabati hili. Kwa mkono mmoja alinyanyua lile kabati. Shota anashuhudia kila kitu. Na ni kweli basi pete ilikuwa imejificha pale. Hakusaidiwa na mtu mwingine kunyanyua lile kabati. Sasa ni mambo ambayo kidogo ilimshangaza Shota kwa uzito wa kabati hilo. Iliwezekana vipi ameweza kulinyanyua kwa mkono mmoja? Anamwambia Achan, pete yako hii hapa. Hey jamani, nimefurahi sana. Ruka Kane, asante sana. Usijali mama.
やれやれだよ。
Haya sasa hatimaye tutapata pumziko jamani.
ねえ、見た？
Jamani, mmeona Rukani alichofanya pale? Mmeona?
今日はそっちで外したんだ。
おい。
あ、ほんとすいません。
Basi wakati kila mtu akiwa na shauku, hakuna ambaye alitaka kumsikiliza Shota. Lakini Shota, kijana huyu mdogo, alishuhudia kitu ambacho alitamani sana kumuuliza kila mtu, licha ya kwamba hakupata bahati hiyo kusema alichokiona. Sasa anakumbuka kile ambacho basi mpenzi wake Makoto alimwambia. Kumbuka walifukia kitu fulani mahala fulani karibu na mti. Mpenzi wake alimuuliza kwa nini umefukia hapo? Akamwambia nitaifukia hii kwa miaka 10.
10年後、
Akamwambia miaka 10? Akasema yeye baada ya miaka 10 tutakuja tena tuchimbe hapa tukiwa mimi na wewe, yani tukiwa pamoja.
返したら、もし、誠が、
Ikiwa basi utaweza kusubiri mpaka wakati huo.
俺、誠にプロポーズするから。
Anamwambia basi nitakupropose, maana yake atamuomba wapate kukubaliana na kufunga ndoa basi au pingu za maisha. Upande wa pili tunapata kumwona basi Makoto akiwa peke yake na anaitazama tena kwa mara nyingine picha ambayo aliwahi kupiga na Ayuma. Imagine miaka zaidi ya 10 sasa imekwisha pita, lakini mara kwa mara bado anaitazama picha hii kana kwamba waliipiga jana tu. Tunaelekea kwa mara nyingine tena basi katika mgahawa huu
よ。
おはよ
ambao hupika vyakula vya Kichina nyumbani ambapo wenyeji basi wa Makoto, I mean wa Kurumia ama Ayuma wanaishi.
カニおはよう。あ、そうだ。
Nyumbani wanamuita Rukani.
またサッカーし。
Labda leo pengine utakuja tucheze mpira. Kumwambia hapana, utanisamehe. Leo kijana aliamua kuchukua maamuzi ya kutoka basi pale alipokuwepo nyumbani kwao na akaelekea basi moja kwa moja mpaka mahala fulani ambapo basi ndipo ambapo alikuwa akiwaza na kutafakari katika kumbukumbu zake, pana kitu ambacho kilifukiwa pale. Kilichokuwepo ndani ya mkebe huu ilikuwa ni pete fulani ambayo hakika ni ya plastiki, lakini ilikuwa nzuri sana. Walipoifukia hii pete, alifukia akiwa wakati ule yuko pamoja na Makoto. Sasa tazama, anasikia sauti inamuuliza unafanya nini hapa? Hii sasa inaanza kumhakikishia mwanamama huyu ya kwamba kijana huyu ndiye.
取り返すって。
Anamwambia lakini tulikubaliana kwamba tutachimba tukiwa pamoja.
隠そうとしたってもうダメ。
Anamwambia haisaidii ikiwa basi unaendelea kuficha ficha, kwa sababu wewe ndiye mtu pekee ambaye mimi nadhani wewe ni Ayuma.
のは。
Ulikubaliana na mimi tutaichimba pamoja pete hii, sio?
初めて会った時、
Mara ya kwanza tulipokutana ilikuwa ni mvua nyingi sana, ilikubwa sana inanyesha.
あの雨の日、のかと思ったの。
Nilikuwa mara kwa mara natumai kwamba siku moja utarudi tu,
そんなことあるはずないって。
lakini moyo wangu wakati mwingine ulikuwa unakataa ukweli na kukubaliana na huo ukweli.
全然違うって。自分に言い聞かせてきたけど。
Anasema licha ya kwamba nilikuwa najiambia wewe ni yeye, lakini mara nyingine nafsi yangu mara kwa mara ilikuwa inakataa.
夢じゃないんだよね。帰ってきてくれたんでしょ？
Sasa mrembo anamwambia hatimaye umeamua kufanya maamuzi na umerudi, si ndio eh?
やっと会えたね。
Hatimaye sasa mimi na wewe tuko pamoja tena. Hivyo ndivyo ambavyo basi hatimaye tunaweza kuikamilisha episodi ya 10. Tazama ukweli jinsi ambavyo sasa unaanza kufichuka na mrembo Makoto anafunguka hisia zake, anasema nimekumisi sana. Hivyo ndivyo ambavyo tunaikamilisha episodi hii ya 10. Tukutane katika episodi ya 11. Asante sana kwa time yako. Hakikisha kwamba basi utaifuatilia Loving Demon katika episodi ya 11 ndani ya sekunde hizi chache, tupate kuona kisa hiki kwa undani baada sasa ya hawa wawili kupata kufahamiana kwa mara nyingine tena. Je, picha litakwenda namna gani?